Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amesisitiza kwamba juhudi za makusudi zitaendelea kuchukuliwa katika kuhakikisha ahadi zilizoahidiwa kwa wananchi zinatekelezwa ipasavyo. Alhaji Dr. Mwinyi ameeleza hayo leo wakati alipokuwa akitoa salamu kwa waumini wa dini ya Kiislamu mara baada ya Salatul Jumaa huko katika msikiti wa Ijumaa Fumba Bondeni, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Katika salamu hizo Alhaji Dr. Mwinyi alisema kuwa anaamini kwamba bado changamoto za kimaendeleo zipo, lakini juhudi zitaendelea kuchukuliwa usiku na mchana na serikali inayoiongoza katika kuhakikisha zinapatiwa ufumbuzi.
Tutaendelea kujitahidi kwa kadri itakavyowezekana ili tuweze kutimiza yale yote tuliyoahidi wananchi, ili tuweze kutimiza ahadi. Kwenye dini yetu tunaambiwa ahadi na deni, tuna wajibu wa kutimiza ahadi zetu. Kwa hivyo ndugu zangu, najua changamoto zipo za kimaendeleo nyingi, lakini tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba yale yote tuliyoahidi basi tunayatimiza.
Hivyo Alhaji Dr. Mwinyi aliwanasihi waumini wote nchini kuendelea kuomba dua ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu kuweza kutekeleza yale yote aliyoahidi.
Shukuru tu. Nashukuru kwa dua zenu. Kama alivyosema katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti hapa kwamba kazi hii tuliyokuwa nayo si viongozi na hususan mie kiongozi mkuu wa nchi, si kazi ndogo, kazi kubwa. Na kazi hii kumridhisha kila mtu si rahisi. Haijawahi kutokea mtu yoyote, hata wewe mwema vipi, kuridhisha kila mtu. Kwa hivyo cha msingi niendelee kuomba dua zenu. Niendelee kuomba dua zenu. Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kutimiza yale tuliyodhamiria kwa maslahi ya wananchi wote kwa ujumla.
Aidha, Dr. Mwinyi aliwaahidi waumini wa msikiti huo wa Ijumaa Fumba Bondeni kuzipatia ufumbuzi changamoto zao zinazowakabili ambazo walizitoa mbele yake, ikiwemo huduma ya maji safi na salama.
Niseme nimepokea maombi ya uongozi wa msikiti juu ya changamoto zinazokabili msikiti huu. Imamu amesema hapa kuna matatizo mawili matatu. Ahadi yangu ni kwamba nitawatuma vijana wangu ili waje wapate kwa undani zaidi tatizo ni nini, tulitafutia ufumbuzi na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuyatatua.
Naye katibu mtendaji ofisi ya Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Mfaume aliyosisitiza waumini wote nchini kuendelea kumwombea dua Rais Dr. Mwinyi ili aweze kutekeleza vyema majukumu yake, kwani ana kazi kubwa ya kuongoza wananchi wa Zanzibar na kuwaletea maendeleo endelevu. Sambamba na hayo, Sheikh Khalid aliyotaka waumini kuhakikisha wanazitumia vyema ndimi zao, kwani ni miongoni mwa viungo ambavyo kiongozi wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza vitumiwe vizuri ili kuepukana na adhabu za Mwenyezi Mungu, huku akisisitiza kusema na kutenda yaliyo mazuri.
Na Mtume akamwambia kufa alaika hadha, zuia ulimi wako huu. Na katika hadithi nyingine ikaja aktharu khataya ibnu adama min lisanihi, makosa mengi ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Sasa Shekhe alisema linukuu aya wa inna alaikum hafidhina, dogo na kubwa, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu mnachokifanya Mungu anasema tunadhibiti kwa kuandika. Kwa hivyo tuseme yaliyokuwa mazuri na tutende yaliyokuwa mazuri.
Mapema akitoa hotuba ya Ijumaa, Sheikh Maulid Isa Shani aliwanasihi waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kufanya mambo mema, kwani kila analofanya mja linajulikana na linaandikwa na hatimaye atalipwa kwa jema au ovu alilolifanya. Pamoja na hayo, Sheikh Maulid Isa Shani katika hotuba yake hiyo alieleza kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa waja wake kutokana na amali zao walizozifanya duniani. Hivyo alisisitiza haja ya kuendelea kutenda mambo mema na kuepukana na kutenda maovu.
Wanaokuhifadhini, yaani wanaoyahifadhi mambo yenu, nao ni waandishi watukufu wanayajua yote mnayoyafanya. Dakika na nukta za umri wenu zote zinahifadhiwa namna tunavyozipitisha. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunahitajia tusichunge sana na tujitahidi kila wakati tuwe tunafanya mema ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, na tujitahidi kila wakati Tuwe tunafanya mema ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na tujiepushe na kila ovu, kwani hayo ndiyo yatakayotufaa siku ya Kiyama.